Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Kama mnavyomuona Mnyamwezi wa Tandale huyo, namaanisha kwamba Diamond Platnumz Simba baba lao, kama mnavyomuona akiwa na meneja wake Sallam SK, lakini pia mabaunsa wake kama hivyo unavyomuona Onesmo akiwa nyuma hapo ya Diamond Platnumz, Simba huyo akiwa amewasili Kampala Uganda kwa ajili ya kwenda kukiwasha. Unafahamu kabisa kwamba hii ndio show yake ya kwanza kabisa ambayo Diamond Platnumz amefanikiwa kuipata kwa sababu show yake ya Ujerumani ilibuma. Sasa anakwenda kukiwasha Uganda Kampala, ndo kama hivi amewasili. Mapokezi ni makubwa kweli kweli. Waandishi wa habari kutoka Uganda wamejitokeza kwa wingi ili kumpokea mwanamuziki mkubwa huyo Diamond Platnumz kutoka Dar es Salaam Tanzania. Na unafahamu kabisa kwamba juzi mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia ngoma yake ya My Baby, na siku hii ya leo Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ya Sure ambayo ni ngoma ya Amapiano. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hizi ngoma mbili ambazo Diamond Platnumz ameziachia ni ngoma ambazo zote zinafanya vizuri kweli kweli, na Uganda wanatamani kuona Diamond Platnumz anaimba hizo ngoma mbili ambazo bado ziko za moto, na maanisha Sure pamoja na My Baby. Na Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kuwapita wanamuziki wengine ambao wapo kwenye game hii hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia maoni yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wanasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anachuana na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu ukiangalia mienendo ya Harmonize na mienendo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, unaona kabisa kwamba mienendo inalandana, yani mienendo inafanana. Harmonize juzi alikuwa Marekani, Diamond Platnumz kama hivi na yeye amekwenda kukiwasha Kampala. Wakati huo wasanii wengine hawapati show kama hizi ambazo Diamond na Harmonize wanazipata. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania imeshikiliwa na wasanii wawili, yani imeshikiliwa na Harmonize pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na nimeona pale kuna comment ya Baba Levo, comment ya Baba Levo pale nimeiona. Baba Levo anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuendelea kuipeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni jambo jema sana ambalo wanamuziki ama wasanii wengine kutoka Tanzania wanapaswa wajifunze juhudi na harakati nzima za muziki kama hivi wajifunze kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Sallam SK. Sallam SK anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwanamuziki ambaye atakuja kumfunika Diamond Platnumz kwenye muziki huu ambao wengi mnauona na wengi mnausikia, au sio? Na pia kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kwamba sasa hivi ameshuka ama ameporomoka kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania tofauti na zamani, kwamba Diamond Platnumz zamani alikuwa na kiwasha kweli kweli kwenye ngoma zake, lakini sasa hivi kama upepo wa Diamond Platnumz umehamia kwa mwanamuziki Harmonize. Hayo yamekuwa ni maoni mbalimbali ambayo Mashabiki wamekuwa wakizungumza kila kukicha kwamba sasa hivi Diamond Platnumz amezidiwa mziki na mwanamuziki Harmonize, yaani kwamba aliyekuwa mwanafunzi wa Diamond Platnumz sasa hivi amemzidi mwalimu wake. Na Harmonize mwenyewe ambaye ni Konde Boy anajiita kwamba yeye ni namba moja, anasema kwamba call me Konde Boy number one, kwamba Harmonize ni namba moja kama anavyojiita yeye. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wanasema kwamba nafasi ya Diamond Platnumz kwenye mziki imechukuliwa na mwanamuziki Harmonize. Na nimeona pia pale kuna comment ya Meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz hata ujitutumue namna gani, hata ufanyeje, ni vyema ukanyoosha mikono juu ukasalenda, ukatambua kwamba sasa hivi nafasi yako imechukuliwa na mwanamuziki Harmonize ambaye sasa hivi ana lebo yake inaitwa Konde Gang. Japo watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ameshuka kwenye mziki, lakini yeye anasema kwamba huu mwezi ni mawe juu ya mawe, hiti juu ya hiti, kolabo juu ya kolabo. Ndizo ahadi ambazo Diamond Platnumz ameahidi kwa mashabiki zake kwamba yeye hawezi kushuka. Huu mwezi ni mawe juu ya mawe, kolabo juu ya kolabo. Lakini pia amesema kwamba atafanya mambo makubwa kweli kweli, tofauti na miaka yote ambayo imepita. Waandishi wa habari kutoka Uganda kama mnavyoona hivi, mapokezi ni makubwa kweli kweli. Waandishi wa habari kutoka Uganda wamejitokeza kwa wingi ili kumpokea mwanamuziki mkubwa huyo Diamond Platnumz kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na unafahamu kabisa kwamba juzi mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia ngoma yake ya My Baby, na siku hii ya leo Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ya Sure ambayo ni ngoma ya Amapiano. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hizi ngoma mbili ambazo Diamond Platnumz ameziachia, kwa hiyo unaona kabisa kwamba hizi ngoma mbili ambazo Diamond Platnumz ameziachia ni ngoma ambazo zote zinafanya vizuri kweli kweli, na Uganda wanatamani kuona Diamond Platnumz anaimba hizo ngoma mbili ambazo bado ziko za moto, na maanisha Sure pamoja na My Baby. Na Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kuwapita wanamuziki wengine ambao wapo kwenye game hii hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia maoni yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wanasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anachuana na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu ukiangalia mienendo ya Harmonize na mienendo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, unaona kabisa kwamba mienendo inalandana, yani mienendo inafanana. Harmonize anapiga show Ujerumani, Harmonize juzi alikuwa Marekani, Diamond Platnumz kama hivi na yeye amekwenda kukiwasha Kampala. Wakati huo wasanii wengine hawapati show kama hizi ambazo Diamond na Harmonize wanazipata. Kwa unaona kabisa kwamba game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania imeshikiliwa na wasanii wawili, yani imeshikiliwa na Harmonize pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na nimeona pale kuna comment ya Baba Levo, comment ya Baba Levo pale nimeiona. Baba Levo anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuendelea kuipeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni jambo jema sana ambalo wanamuziki ama wasanii wengine kutoka Tanzania wanapaswa wajifunze juhudi na harakati nzima za muziki kama hivi wajifunze kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Sallam SK. Sallam SK anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwanamuziki ambaye atakuja kumfunika Diamond Platnumz kwenye muziki huu ambao wengi mnauona na wengi mnausikia, au sio?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu.
Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.